Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Kwaresima ni kipindi cha mapambano ya jangwa la maisha ya kiroho kwa kusikiliza, kutafakari na kumwilisha neno la Mungu katika maisha, kwa kufunga na kusali kwa njia ya matendo ya huruma kiroho na kimwili, sanjari na kujikita katika maisha ya kisakramenti ili kupata neema na baraka, toba na uongofu wa ndani. Kwaresima ni muda uliokubalika kwa waamini kujizatiti katika maisha ya kiroho kama sehemu ya maandalizi ya maadhimisho ya fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu. Kwa njia hii waamini wanakuwa kweli ni mashuhuda na vyombo vya Kristo mfufuka kwa watu wa mataifa. Huu ni mwaliko wa kujibu wito huu kwa uhuru mkamilifu unaochota nguvu zake katika fumbo la Pasaka. Waamini wawe wepesi kukubali na kupokea upendo wa Mungu ambao umefunuliwa kwa njia ya Kristo Yesu ili kujenga mahusiano wazi na majadiliano yenye tija na Mwenyezi Mungu pamoja na jirani zao kwa njia ya sala, matendo ya huruma kiroho na kimwili, kwa kujenga na kudumisha moyo wa uvumilivu na utayari wa kusamehe na kusahau. Ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco katika kipindi cha Kwaresima kwa mwaka 2020 unaongozwa na kauli mbiu twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mwenyezi Mungu. Anasema fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu, ndicho kiini cha toba na uongofu wa ndani unaowawezesha waamini kumgusa Kristo Yesu kwa njia ya imani kwa wale wote wanaoteseka na kusukumizwa pembezoni mwa jamii. Mpatanishwe na Mwenyezi Mungu ni tema inayoongoza ujumbe wa Kwaresima kwa mwaka 2020. Maana yake ni uongofu na mwaliko kwa binadamu kumrudia tena Mwenyezi Mungu. Kardinali Luis Tagle, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu, ambaye pia ni askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu la Manila nchini Ufilipini, katika ujumbe wake kwa njia ya video kwa watu wa Mungu nchini humo, anawataka kutumia fursa hii kugundua maana na umuhimu wa kipindi cha Kwaresima katika maisha yao ya kila siku. Katika kipindi hiki cha hofu, wasiwasi na mashaka kuhusu kuenea kwa kasi kwa maambukizi ya virusi vya Corona, tafakari ya kina ya neno la Mungu, kusali, kufunga, matendo ya huruma na maisha ya kisakramenti ni mambo yanayopaswa kupewa kipaumbele cha pekee katika kipindi hiki ambacho waamini wengi wanakabiliwa na ukame wa maisha ya kiroho kutokana na athari za virusi vya Corona. Huu ni wakati muafaka wa kumwilisha matendo ya huruma na mapendo kwa waathirika wa magonjwa mbalimbali, lakini kwa namna pekee wagonjwa wa virusi vya Corona. Kufunga kunaweza kupewa maana nyingi, yaani kwa kujikatalia mambo yasiyo na msingi sana katika maisha, kwa kuambata na kuzingatia mambo muhimu zaidi. Ni wakati muafaka wa kujikita katika kanuni, maadili na utu wema, na kama wafanya biashara wasitumie athari za ugonjwa wa Corona kujipatia faida kubwa. Kwa wale waliobahatika katika maisha wao wepesi kuwagawia maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii utajiri wa hali na mali. Katika kipindi hiki cha maambukizi makubwa ya virusi vya Corona, kuna haja ya kushinda hofu na wasiwasi usiokuwa na mashiko. Huu ni wakati wa kusali zaidi ili kujenga na kuboresha mahusiano na Mwenyezi Mungu. Ni wakati wa kusikiliza na kumwilisha neno la Mungu katika uhalisia wa maisha.